Karibu tena mtazamaji. Watoto watatu wa familia moja wameteketea hadi kufa ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Uthini, eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos baada ya moto kuzuka nyumbani kwao usiku wa kuamkia leo. Watoto hao wa miaka 4, 6 na 8 wanasemekana kuwa ndani ya mojawapo ya vyumba wakati mkasa huo ulitokea. Mali yenye thamani ya maelfu ya pesa pia iliteketea kwenye moto huo unaoaminika kuwa uliwashwa kimakusudi kutokana na mzozo wa ardhi. Uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika wa kisa hicho.
The son is trying to disinherit the wife brought to the family by the mother. And she claims that she has been here for over 6 decades and she has a right to inherit the deceased properties. So they could not resolve this, and so we had to refer them to the law courts yesterday.
Reports were coming in that there were people who were stoning their homestead, but later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but three children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition.
Nalo zoezi la kutathmini